Best shows ever.
Yo, what's up? Hello guys, ni Jenny. Hope mko fiti, mnaendelea poa. Mwenyezi Mungu amewabariki, wenye pia mimi amenibariki hapa hivi by then nimrudishie shukrani Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nguvu na kunipatia uwezo pia mimi kukaa hapa hivi kuanza kupiga story na nyinyi ama kuwapatia umbea ama update ya leo. So kama leo siku nakwambia ukifika hapa make sure kitu cha kwanza umefanya nini? Umetuma kale ka emoji na usisahau kutumia ile comment safi kabisa, mama unajua na kurangi na kupenda zaidi ya mbavu yangu. Oh, hapana. Ah, naweza kupenda kuliko mbavu yangu. So guys, leo tunaona hivi ni kama niko hapa na marafiki, kama nisimame hivi. This is my brother and this is Ruby. Ruby jana mliona condition alikuwa hapa hivi. Lakini before niongee sana, before niwapatie update ya leo, mnajua tunafanyaje? Wacheza kama sisi. Kupata update ya mapema, unaipata kiaje? Una make sure umesubscribe hapo hivyo na ufanye nini? Usisahau kutana notification bell so that nikipost update ya mapema ama umbea mamba chai ya mapema, una make sure unakuwa mtu wa kwanza sana kabla Levin apost anything pale hivyo, unapata ka hint kama mapema. Na before niupate update ya leo, acheni kwanza brother yangu hapa hivi awaongeleshe, awasalimie tu.
Sasa najua mko poa, sisi tuko poa upande wetu huku, tuko hivi hivi hivi, mnatuona tuko hivi, lakini Mungu ni mzuri, ametusaidia bro. Jana ulifanya jambo zuri sana, Mungu azidi kukutia nguvu. Najua ukipiga mganga inamaanisha unajiamini. Mungu azidi kukuonekania. Yes, hiyo ndio ujasiri.
Yeah. Mimi nilisema akiletea ujinga na chapa. Unaweza wasalimia kidogo?
Shemeji yako huyo.
Shemeji. Mwambie hi.
Hi.
Yeah. So guys, amesema hi. Venye unaona tuko hapa hivi by the way, si tumekuja pile kipi ati tukiongea hivyo eti tuna uzuri no. So update ya leo iko hivi, lakini make sure ufanye nini? Make sure umesubscribe hapo na usahau kutana notification bell. Update ya leo iko hivi. After tumepeleka Ruby hospitali, tuliweza kutoka huko na matokeo ambayo pia aliudhi kabisa na kuvunja shingo kabisa. So hapa hivi Ruby vile tulipeleka hospitali ilipatikana kuwa hana magonjwa, lakini alikuwa tu ile week kwa kosa kukula na kufanyiwa mateso nini na nini. Sasa imeona amekatwa hapa kwa week. So akawekewa zile madrip, inaitwa drip, zile maji sijui nini nini, at least amepata nguvu from that jana. Lakini brother yangu pia aliweza kujitokeza hiyo jana. Lakini sasa kulingana na bad news ambayo ni daktari alitupatia imetuvunja roho kabisa. Na nyinyi kama wanafamilia tukasema ni lazima tutakuja kuwapeperushia hapa, which is hiyo utaipata full pale kwa Levin. Mimi hapa nafanya tu kupata ka hint kiasi tu. Unaona? Venye tumeenda kwa hospitali daktari akatoa mani akasema kuwa eti huyu msichana ana ujauzito. Lakini tu kweli nikuulize, hiyo ujauzito inatoka wapi? Ujauzito inatoka wapi? Ujauzito wenyewe inasemekana ni sijui ya miezi 5. Hapa hivi, wewe unaona kuna mimba hapa ndani? Brother yangu hapo hivi anasema yeye hajaizagamua kitu.
Nilikuwa na upwiru.
Ako na upiru wake hapa hivi, hajai kula hii kitu. Mimba inatoka wapi? Tuongee tu ukweli, hiyo mimba inatoka wapi shwali? Kama kweli si eti kweli tu hapa kweli kuna kitu ambacho kinaendelea. Sali wewe na Yusufu, ni nini inaendelea hapa hivi? Then to make the matter worse, sijui kama wanasemanga hivyo, tukiwa pale brother yangu amesuggest kuwa anataka kwenda kutoa hiyo mimba, basi kama ni mimba ya kweli aenda fanya nini na flash. Lakini yenye kimetokea, hata mimi nimestaajabu ya Musa kabla sijaona ya Firauni. Nyuki ikatokea ikaanza kuuma brother yangu hapa hivi. Mimi nimekimbia karibu nivunjike mguu. Levin hata sijui karibu atoshe ndani ya kiti. Nakwambia yani kulingana venye tunapitia hapa saizi, ni Mungu tu saizi ametuweka tu hapa. So guys, sitaki tu niongee mingi tu ni waudhi. Unajua tunapatana tu kwa update full kabisa. Hapa nilikuwa nakupatia tu kachai kidogo. Ni pale kwa Levin. Kila kitu venye imeenda, sisi tunaenda tu kwa tukiwa tuna moyo moja tu, tuna pia sisi tunajiuliza mimba imetoka wapi. Lakini update ya leo iko hivi, tulipeleka Ruby hospitali. Kumpeleka hospitali alitibiwa. Though hakuwa na ile ameumia sana, ilikuwa ile upungufu tu wa kukula. Lakini akawekewa at least zile maji zinakuwa sijui na nguvu nini na nini, akakuwa sawa. Lakini kitu yenye imetuvunja roho ni kuwa inasemekana eti Ruby ana mimba ya ujauzito. Sawa, tukiwa brother yangu leo kama nyinyi wana Levin, tukasema lazima tutawalefanya nini? Tutawaletea hii update. Lakini imekuwa kuwaletea hii update, brother yangu amesuggest kuwa afanye nini? Aenda flash hiyo ball. But kwenda kutamka maneno kama hiyo, ameweza kuvamiwa na nyuki na hivyo ndio tumeweza kutawanyika. Sasa mimi sijui Nini inaendelea hapa hivi? Guys, mtoke tu kwa maombi. Mtoke kwa maombi na mnajua nawapenda sana tena zaidi kwa wenye mnanipenda. Wenye mnanichukia ama wenye mnatuchukia, sisi tunazidi tu kuwapenda na pia nyinyi sisi tunazidi kuwaombea, tuwachukii mahali popote. Na mnajua ni aje? Mnajua nawapenda, si ndio? So usitoke hapa kabla huja subscribe kwa update ya mapema ama chai ya mapema. Na ukisubscribe saa kutana notification bell. Na nikimalizia aje, nilisema hata sasa sitaki peace.